Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu, na tupo katika mwendelezo wa masomo ya darasa yetu kupitia YouTube chaneli ya Kapilima Wizard, na leo nawaleteni dawa ya kunyanyua nyota au kupandisha nyota kwa nguvu na kwa haraka sana, na hii kwa wale wote ambao biashara zao zimekwenda hovyo, mapenzi yanakwenda hovyo, lakini shughuli, riziki, kipato imekuwa kigumu. Kumbuka kabisa kwamba katika maisha ya nyota ya binadamu kuna wakati inachafuka na kuna wakati inashuka, na vinavyochangia kushuka nyota basi elewa kwamba wachawi au majini na mizimu, lakini pia wakati wengine madawa tunayopishana nao njia ya panda, lakini wakati wengine kufanya zinaa kwa wanawake wengi wengi au wanaume wengi wengi tofauti tofauti, pia naye inachangia sana kushuka kwa nyota au kuharibika kwa nyota. Sasa nataka nikuoneshe dawa ambayo utakwenda kuitumia ili upandishe nyota. Cha kwanza kabisa utaandaa ndoo yako na maji, utachukua nkanya, huyu ndo baba wa kupandisha nyota, nkanya. Utachukua msulula, huyu naye ni baba wa kupandisha nyota. Lakini utachukua mwinula, huyu naye ni baba wa kupandisha nyota. Utachukua itarigula na utachukua mkwegu mweupe, utachanganya humo. Ukishachanganya basi unamwogesha mgonjwa wako, kama ni wewe mwenyewe unakoga. Ukishamaliza unarudi katika sehemu yako iliyokuwa imetulia, basi unaandaa kitambaa cheupe na kitambaa chekundu. Chekundu unakiweka chini, kitambaa cheupe unajifunika. Halafu unachukua hudi mweupe, mweusi, mwekundu na blue, unaweka juu ya sabuni nyeupe nyeupe pande zote nne, halafu unawasha na hudi pande zote nne. Unampa mtu akusomee. Kama wewe ni mganga, basi unamsomea zile sura za kupandisha nyota, tunaita dua za kupandisha nyota. Wewe unazifahamu, Ayatu Kursi, Aramnashela, basi hizo Izajia, hizo ndo dua, Kul huwallahu ahad, hizo zote zinapandisha nyota tena vizuri kabisa. Unamsomea kama unajua na Yasini, unampiga Yasini tatu, wa Suratu Shafi tatu, unamswalia Mtume mara tatu. Baada ya hapo unampa mvumo, mcheka, mlipu, unamchanganyia na mosha fedha, anakwenda kuoga nyumbani. Atakuja kukuambia huyo mtu nyota yake imepanda. Hebu kama mara yako ya kwanza basi niunge hapo kwa kusubscribe, lakini nitafute Instagram kama Kapilima Wizard, Dr. Kapilima au Khalid Kapilima, lakini Twitter kule Kapilima Wizard, lakini unaweza ukanitafuta like kama Kapilima Wizard, Facebook kule nitafute kama Sile Mitishamba na Dr. Kapilima maarifa yangu, lakini pia utanipata MBUI CHAWAGI bingwa mitishamba, lakini pia Khalid Kapilima utanipata Imo, Telegram pamoja na WhatsApp, nitafute kwa 0653868559, 0653868559. Pia utanipata kwa 0686 382 619, 0686 382 619 na 0763220257, 0763220257 utanipata WhatsApp. Lakini Gongo la Mboto mwisho pale kuna duka letu la dawa za asili limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili, utakwenda kupata dawa za kila aina. Pale Mabibo sokoni karibu na maktaba ba utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili, pia utakwenda kupata dawa za kila aina. Lakini ukifika pale pale, kama unataka video shooting, unataka kuedit movie, music, video vya music, singer na kadhalika za kwaya, lakini una kipaimara, send off, harusi yoyote ile au mahafali yoyote, na unataka video shooting, pale pale Mabibo sokoni karibu na maktaba ba, utakuta ipo Kapi Production au Kapi Picture, utakwenda kupiga photoshoot pale, lakini utafanya video za kila aina. Lakini una kikundi unahitaji kufanyiwa movie pia, uwezo huo upo, tunakualika na utaweza kufanyiwa vizuri kabisa. Lakini ofisini kwetu ni Gongo la Mboto, karibu sana uweze kutibiwa, na ukihitaji dawa uko mbali unatumiwa. Maradhi ya vidonda vya tumbo, matatizo ya nguvu za kiume, matatizo ya kesi, kinga, lakini na matatizo mbalimbali, basi wasiliana na mimi utaweza kupata msaada huo. Na hii tulikuwa tunaelezea dawa ya kupandisha nyota kwa wale wote ambao nyota zimeshuka.